Ina maana wewe mzee, mimi kukusaidia usishenyentwe. Ina maana unaniita kielele sasa hivi, si ndio? Ina maana nimekuwa kielele baada ya kukusaidia eh?
Ndo maana yake, kwa sababu yule kijana nilikuwa na mmudu pale, nilikuwa namtafutia tu target, kama vile naingia ndani alafu nile kona nimrudie, ndo na wewe ukakurupuka ukamfuata. Kwa hiyo usije ukajaa kichwa kaona oh, sijui umenisevu wewe, mimi ni mtu na nusu mtu chuma.
Hebu mtazame vile kipara kilivyomnyonyoka. Ungekuwa mtu na nusu mbio zingekufyatuka vile. Mpaka unataka kutapika ulimi, eh? Mtu na nusu gani wewe? Na una bahati angekushika wewe mzee wewe.
Wewe, yani mimi hata kama angenishika ndo ungeshuhudia vita vya tatu vya dunia sasa. Yaani ningeshanyenta yeye, ukoo wake, yoyote yule, polisi na yote atakayeingilia. Hivi wewe unanichukuliaje wewe?
Vita vya tatu vya dunia umekuja kujificha chooni. Ah, niambie baba, mtu chuma na nusu. Huku unafanya nini chooni?
Huko nimekuja tu kama kuna nini kumbuka upepo, eti kupunga upepo na mafuta, yani kama vile kuna nani hivi.
Hebu ona unavyojingatangata ulimi ulivyojifunda mzee wewe. Sema umechoropoka huko ulitaka kushenyentwa, umekuja kujificha. Unaanza kujingatangata nini? Unaanza kujimwamba fai. Kitu gani wewe mzee? Leo umeponea chupu chupu.
Sasa kama alitaka kushenyenta, si angenishenyenta? Angenishenyenta ndo angeona sasa. Hivi ona nichukuliaje? Mimi mzee mtu na nusu mimi, chuma cha Mjerumani. Si unanielewa wewe? Watoto 2000 waweza kanitishia mimi.
Yaani hapa nawaza, mzee ungeshikwa wewe na huo mdomo wako, wangeufyantisha huo mdomo singekuwaje? Yaani unishukuru mimi nilifika nikampoza yule kijana. Sasa hivi hapo unaanza kujimwamba fai, sijui oh, angekushenyenta ungesimama sasa, kwani ulifyatuka? We mzee, mbona una mdomo sana wewe?
Sasa hata kama angenishika, wewe unadhani angenifanyeje? Au unaniona mimi niko legelege tu nimelendemka? Mimi ni mkakamavu. Yaani pale nilikuwa namlia timing tu. Nichoropoke kidogo, asubae subae, nimkatie kona nimkute. Sema ndo ile sasa nikajikuta tayari nipo ndani. Si unanielewa wewe binti Kongo? Kosi nichukulie kimdebwedo mdebwedo.
Ehe. Hiyo kona vipi? Mbona kona ilinyooka paka ndani moja kwa moja? Na ulipofika sebleni ukafyatuka moja kwa moja paka chooni. Asa kama ulikuwa una mzugazuga urudi, kwa nini umeingia jumla huko umekaa huko huko? Kwa nini kutoka nje?
Yaani sema tu ulikurupuka kwenda kutoka nje, ila wajanja wa vita wanaelewa. Yaani unakuwa kama vile unaenda ndani, unakula raundi raundi kidogo, alafu unatoka nje sasa. Ukiwa mpya. Si unanielewa? Yaani pale ungesubiri kama sekunde kadhaa tu, mimi mwenyewe ningetoka nje, alafu ningenyoshana naye yule. Yaani ningemshenyenta.
Kwamba wajanja wa vitu wanaelewa eh? Unajua mzee atakuja siku ya kupiga wakuue wewe. Wajikuta tu na mdomo mdomo. Yaani leo shukuru Mungu nilikuwepo. Nisingekuwepo yule kijana angeingia ndani, angekushanyentea humu humu. Si unanielewa wewe mzee?
Kwanza angenishenyenta mimi nikiwa nafanya nini? Namwangalia, nacheza singeli au nafanyeje sasa? Maana unasema tu angenishenyenta, kwa mimi sina mikono. Sina mikono ya kushenyenta.
Mimi ninachojua mikono ulionao ni kwa ajili ya kula tu na miguu ulionao ni kwa ajili ya kufyatuka tu, kutimua mbio basi. Lakini huna chochote cha kufanya wewe mzee zaidi ya huo mdomo.
Kufyatuka, kamuuliza wewe mume wako chizi mwenzako, ana taarifa zangu. Yaani amekuwa ananijua vizuri. Wewe umeniona tu kwenye harusi harusi huko, kakokotea sijui wapi huko kajichanganya, kakuleta unijue vizuri mimi. Muuliza mume wako.
Wewe mzee utakuja kuniumiza kichwa bure. Ila la msingi ndio uyachukue. Ongea ongea bwabwaja bwabwaja, ila ndio ujue kwamba ipo siku utakuja kujaa kwenye mfumo, watakushenyenta. Shukuru Mungu leo mimi nilikuwepo hapa.
Ndo na mimi nikuulize, wakati huo ananishenyenta na mimi nafanya nini? Majirani, nashenyentwa huku. Halo, huyu atakuwa mwenyekiti huyo. Maana sio kwa hizi kelele. Hapana kwa kweli. Huyu mzee Kigwangala amekuwa mtu hatari sasa. Yani hapa nilipo roho sio yangu kabisa. Muda wote anaweza akatokea yule mzee. Hapana kwa kweli. Alichonifanya yule mzee siwezi kusahau. Yani amani hakuna sasa hivi. Si yule mzee tumfanyeje yule? Yaani kiburi chote kuisha. Majumbani hakukaliki, muda wote anaweza kanitimbia. Yaani maana kuja kujificha tu huku msituni, nitulie hali ya hewa ieleweke. Maana yule mzee Sasa hivi yoyote tu anajitokeza mbele yake tu anaye. Aisee, niko najiona mwamba, kumbe kuna miamba zaidi yangu bwana. Yule mzee hapana.
We Kayombe.
Nani tena huyo? We nani wewe? Ni mimi hapa Jumbe. Sauti yangu ushaisahau Kayombe. Unafanya nini msituni huku? Shida nini ndugu yangu? Ah, kumbe ni wewe Jumbe. Ndugu yangu umenitisha sana. Hem, sogea kwanza karibu huku, maana uko mbali huko. Sogea tuongee vizuri huku. Ndugu yangu umenishtua. Kwanza umekuja lini? Na unafanya nini huku msituni? Mbona umekuja ghafla sana? Kayombe ndugu yangu vipi? Mbona kama una wenge? Punguza jaziba kwanza. Haya, niambie wewe kwanza unafanya nini huku? Maana mimi nilikuwa napita na shangaa naona kama mtu kama wewe ana miwani, nikasema huu vipi tena nakusogea naona kukuta. Niambie ndugu yangu kulikoni? Yani ndugu yangu acha tu. Maana hiki kijiji kishavurugwa hapa. Yaliyotukuta. Yani acha tu ndugu yangu, ni mengi sana huyajui. Ni wala niko huku, sio kuchanganyikiwa. Yani ni hali ya usalama tu ndugu yangu. Au usitaki kuniambia kwamba ni varangati la mzee Kigwangala? Maana sikia sasa hivi ni mwendo wa mishenyentu tu. Acheki na wowote, yote anayejaa kwenye mfumo anapokea chapchapu vyake. Nilipewa kaombea kidogo na Amina huku. Nikaambiwa kwamba tayari hali ya hewa imevurugika. Na wewe kidogo nimesikia ulikuta jambo au ndio hilo linakufanya mpaka sasa hivi una wenge. Kumbe Amina ndo alikupa umbea. Huyu mwanamke ndo maana haolewi huyu. Yani acha tu ndugu yangu. Yule mzee sasa hivi nikimuona namuona kama mbogo. Maana sijui hata kinaendelea nini sasa hivi. Yaani ni wenge wenge tu kila mmoja. Maana kila anayekutana naye anamrusha. Mwenyekiti sijui sasa hivi ana hali gani huko alipo. Maana sasa tushapotezana. Mimi mwenyewe nilikimbilia nyumbani, nikaona nyumbani napo anaweza mzee akaja. Ndio nimekuja huku. Yaani inaumiza kichwa. Hivi mnaoongea ni ya kweli ama tu kuna kaigizo mnakafanya hapa kijijini? Maana sielewi yani. Yule mzee Kigwangala anawezaje kushenyenta watu kama wewe? Yani unajua mdomo huu unaponza kichwa. Sasa kama na wewe uamini, basi ipo siku nawe utajaa kwenye mfumo. Mimi mwenyewe niliambiwa hivyo hivyo. Nikajifanya oh, ila kilichonikuta mzee alinisukumia mikono miwili mitatu tu. Ghafla nikaona kama mapacha hivi. Akili ilivyotulia tu, nilifyatuka chapu. Unajua sio kwamba mimi nabisha ama nini, ila najaribu kutafakari. Yule mzee amewawezaje kuwashenyenta? Yaani ndio kitu ambacho mimi najaribu kuwaza. Yaani wewe mtu kabisa kijana, Yaani unashenyenta, unashenyentikaje? Basi sawa, ipo siku utajaa kwenye mfumo ndio utakuja kuelewa sasa jinsi unavyoshenyentika. Wewe si unaongea? Yaani labda tu ukikutana na yule mzee usilete mbanga, pita huku yeye huku. Lakini ukijichangesha changesha tu. Ehe, na hicho kipala hicho sipatii picha. Yaani akishenyenta mara mbili mara tatu hapo lazima pawake moto. Basi sawa. Ila mimi nachokiwaza akilini mwangu nikikutana naye nitajaribu vya kufanya. Alafu kama ikishindikana, nabaki ya nini? Nafyatuka. Ila nasikitisha sana. Wewe unashenyentika wewe. Yaani unashenyentika kabisa na unakimbia na unakuja kujificha huko na wenge. Yule mzee anaonekana kiboko sasa. Bwana we, mwana hapa roho sio yangu. Sasa sikia, kama una pointi ya msingi hapa, pita hivi niacha mimi nitulie zangu hapa mpaka jua lizame zame. Maana naona huna pointi yoyote ile. Sasa utajificha huku mpaka lini ndugu yangu? Yule mzee anaonekana kakuchemsha kweli kweli. Mpaka unakimbia mara unapoishi, unakuja huku. Yule mzee kiboko yule.